Mbunge wa Budalangi, karibu sana.
Haya, haya, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Daktari Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Governor wetu Daktari Paul Nyongesa Otuoma, Mheshimiwa Mudenyo ambayo ndio host wetu, Mheshimiwa former Vice President Mheshimiwa Arthur Moody Awori, waheshimiwa MCAs ambao mmefika hapa, PSs wale wako hapa, chairman wetu wa CDF National Board, wananchi watukufu na wanafunzi, mlembe mlembe handi. Basi kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Raphael Bita Sauti Wanjala, CBS. Nataka pia kushukuru Mheshimiwa Moody Awori kwa kazi nzuri alifanya. Kama ni harambee alifanya. Pesa ile mshahara yote alikuwa analipwa ilibaki hapa kwa sababu hatukukuwa na CDF. Wale wabunge walitoka kwa bunge kabla ya CDF, siku hizi ukiwaangalia ni maskini wa mwisho, kwa sababu ile mshahara walikuwa wanapata yote ilikuwa inaenda kwa mchango ya kujenga. Serikali ilikuwa inasema eti sisi wenyewe tufanye nini? Tujenge. Darasa moja tulikuwa tunaijenga kwa miaka 5, hatusongi. Wengine walikuwa wanasomea chini ya miti, wengine kwa jua. Hata juzi nilistuka sana nikiona Tharaka Nithi eti bado tuko na madarasa kama yale niliona kwa Citizen, nilistuka. Kwa hivyo asante sana kwa kazi uliofanya tukakuwa na hii shule, na pia Mheshimiwa Mudenyo, asante sana kwa kazi nzuri unayofanya ambao hata leo tumekuja sisi kushuhudia. Asante sana. Kwa hivyo mimi pia tena nikiwa founder wa CDF, mmoja wa founders wa CDF, hii kazi kuleta CDF haikuwa rahisi, ilikuwa kazi ngumu. Wakati huo tulianza na Moi, hata wengine tulikuwa tunakimbia ulali kwa nyumba yako, kwa sababu serikali haikuwa inataka wabunge wakuwe independent. Ilikuwa inataka labda ukitaka kitu lazima uende State House ufanye nini? Uombe, upewe. Na wewe kama ni kichwa maji kama wakina Wanjala unanyimwa, so inakuwa ni shida. Kwa hivyo haikukuwa rahisi kuleta hii CDF, na ningependa kuomba wale watu wanapinga CDF hawajui wanafanya nini, kwa sababu ukitembea Kenya mzima kila kitu unaona tu ni ya CDF. Hata wakati huu sisi hapa, mimi nimezaliwa watu wakilipa madeni, mimi pia nimelipa madeni. Sasa nimefika miaka 60, ile madeni nalipa ya serikali juu nalipanga ya nini? Wanajenga, walijenga wapi? Na deni unaendelea kufanya nini? Kujenga. Ingekuwa ya CDF hii tungekuwa tunaona kweli tunalipa deni ya Moody Awori kwa sababu tumejenga darasa 16. Lakini sisi tunalipanga tu, unalipa tu. Tunaambiwa tulikopa sana na tulikopa sana, pesa ilienda wapi? Kama ni kabarabara ni haka kamoja tu kwenda Port Victoria, na pia kameraruka kameisha. Hii deni ni deni ya nini? Unashindwa kuelewa. Unajua lazima tuambiane ukweli. Kwa hivyo kama iko kitu msimame imara nyinyi kama wananchi. Kama kitu iko ya muhimu msimame nyinyi kama wananchi. Ile kitu msinyang'anywe ni kitu inaitwa CDF. Mtahangaishwa na mtakuwa kwa shida zile tulikuwa nazo nyuma. Hamtakuwa hata na madarasa ya watoto wenu kusomea in this era. Kwa hivyo mtu akishika hiyo CDF, tunataka kila constituency watu watokelezee. Watokelezee hata wale walizaliwa jana.
Na wapinge ya kwamba hatutaki. Na hata mimi saa ingine nashindwa na these judges. Hawa majudges wanatokanga, kwani hawatoki kwa village waone tofauti zile shule walisomea na zile sahii watoto wa sahii wanafanya nini? Wanasomea, na zimejengwa na nini? CDF. Hata ofisi ya DO ilikuwaga ni rahisi kujenga, siku hizi tumejenga zimejaa. Kwa hivyo kama iko kitu tupiganie ni kitu inaitwa CDF. Mheshimiwa, wananchi watukufu, kwanza sisi kama binadamu, nimepata hapa father tulikuwa na misa hapa, si ndio? Na hiyo misa mnafikiria haikuzungumzia Yesu Kristo? Si ilizungumzia Yesu Kristo, ile alikuwa anasema na anafanya. Basi na Yesu Kristo alituambia ya kwamba commandment yake muhimu sana, omba yeye peke yake kwa siku yake aliyoisema. Ya pili, penda jirani wako vile unajipenda wewe mwenyewe. Kumbe mnajua upende jirani wako vile unajipenda wewe mwenyewe. And I'm a living witness. 2007 sasa Raila alitaka kuwa minister, Moody Awori alikuwa vice president, na sorry, Raila alitaka kuwa president na walikuwa na wakina Musalia, na mimi nikasema ai, hii kiti yetu iende. Nikasema wacha nikufe tu na PNU. Mimi waliniambia nipende jirani wangu, nikapenda mmoja, nikakosa kupenda mwingine. Kumbe sikujua Raila pia ni jirani wangu hapa, nimpende. Nilichapa kiboko. And once beaten twice. Kumbe mnajua. Sasa juzi, si mimi nimesema, juzi on Friday walikuwa wanazika Mama Phoebe Asiyo. Party leader wangu Raila Amolo Odinga alituambia sisi wale watu wa ODM tutaunga Ruto mkono mpaka mwisho. Sasa alisema, ni mimi nimesema? Nani alisema? Lakini sasa nakuuliza wewe, jirani yako vile wewe unafanya nini? Unajipenda. Yaani wewe unataka kuniambia wewe unataka kupenda Gachagua sana kuliko huyu Musalia Mudavadi ambaye ni jirani wako hapa. Wewe unataka kuniambia unataka kupenda Kalonzo Musyoka kushinda huyu Mudavadi jirani yako? Alafu unataka kuniambia wewe unataka kupenda Kalonzo na Gachagua kushinda Ruto huyu hapa hapa? Na wewe unataka kuniambia unataka kupenda Gachagua na Kalonzo kushinda Raila ule hapa hapa? Sio ndio mlinichapia kiboko? Nimegutuka. Sasa mimi baba alisema tuko broad based. Sasa mimi Musalia, wewe ndio jirani yangu, nitakupenda. Weta ni jirani wangu, nitampenda. Na Raila ni jirani wangu, nitampenda. Mahali mnasikia wakisema tu term, mimi pia nitasema sijasikia, nitasema. Sasa mlisikia Wanjala pia ako na chama? Mmewahi sikia Wanjala ako na chama? Si chama ni ya wenyewe. Lakini pia kama mko na maoni, mnaweza kututafuta na Na Mudenyo nyuma ya tent pia mtuambie ile munafikiria. Sisi pia tunawapatia kitabu, tunawafungulia pia, mnaweza pata nafasi ya kutueleza. Lakini ningependa kuambia namna hivi nikimalizia ya kwamba it's better we have a bad government than having no government. Sisi Wasamia na watu wa Budalangi tunaishi boda hii. We know where we have come from, we know how much we have suffered. We have suffered along the lake here, along the river here. Bunduki zinatoka huko, hata town zetu za kule chini hazikuwa zina operate kwa sababu ya wizi na mabunduki kutoka wapi? Uganda. Therefore now Uganda is stable. We also want to make sure our country Kenya is stable. So don't allow anybody who wants to disintegrate this country, ule anataka kuharibu nchi. You will suffer. Sisi wale watu wako kwa boda ndio tunaumia sana. Wale wengine wako katikati wanachungwa. Sisi hapo utapanga polisi kila mahali, huwezi, hawako, hawatoshi. Kwa hivyo inakuwa ni shida kubwa sana, na sisi ndio tuko na experience. Therefore let's protect the peace we have, the integration we have, na tuendelee. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, vile sasa tuko broad based, hatutaki kukula kwa macho, hatutaki kukula kwa nini? Kwa macho. Tunataka tukule tukijua tunaona tunakula. Sasa nyinyi mwagia sisi vitu huku kwa sababu tumelipa madeni sana, hatuelewagi tulilipa madeni ya nini. Sasa this time tunawaomba sasa tuone matunda, na vile nimesema bado tunakukaribisha. Asante sana Mheshimiwa, tuko pamoja, we will work together. Our party leader has made a directive which we have obeyed. Ule anapinga, basi hiyo ni yake. Asante sana.
Asante.